Naitwa Martin Deus Tio, maarufu kama Chiba Kismati. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana, lakini pia nimshukuru sana Dazari. Mimi nilikuwa nimelazwa hospitali Muhimbili kwa muda mrefu sana, lakini namshukuru sana Global TV, pia nishukuru sana waandishi wa habari wa Global TV. Nishukuru pia wadau ambao waliweza kunisaidia, wadau ambao walisupport sana Dada Zari, ambao walijitokeza kwa kadri ya uwezo wake kumsupport na kumuunga mkono katika tatizo langu, kwa sababu Martin nilikuwa nishakata tamaa kabisa kutoka udini. Chiba kama Chiba nilikuwa nishakata tamaa kabisa kutoka udini, kwa sababu nilikaa udini kwa muda mrefu sana. Hata wale ndugu zangu ambao nilikuwa nawapigia simu wakija udini kuja kuniona, lakini walikuwa hakuweza kutokea. Hata marafiki zangu wa Bongo Movie, waigizaji wote, madirector ambao niko nao, wote hakuweza kutokea mtu yoyote. Lakini Dazari nimempigia simu siku ya kwanza, akaitika wito, na siku ya pili ambayo ni leo amenijia kumtoa dini. Mshukuru sana, Mungu ambariki, sina cha kumpa. Lakini pia kama unakosa yote nimekosea, nisamee. Lakini pia nishukuru sana Mzee Sultani, japo sijakumuona mzee wangu, Mungu akubariki sana. Sina cha kukupa kwa sababu pale ulipotoa Mungu atakuongezea, kwa sababu nilikuwa nimekata matumaini kabisa kama kurudi Ulaya, kurudi mtaani, kwa sababu nimeugua muda mrefu sana kwa udini kwa muda mrefu. Nishukuru pia wafadhili wengine ambao wa dada Zari ambao walimuitikia kutoka nje za nchi. Mungu awabariki sana, sababu Martin Deus Tio mimi nilizaliwa mzima kabisa na miguu yangu miwili, lakini mguu nilikatwa kwa sababu ya matatizo ya sikoseli, na nilipelekea kuteseka kwa muda mrefu sana, na bado tena hiyo sikoseli mpaka leo bado inanitesa. Na hata hivyo leo namshukuru sana Dazari, Mungu ambariki.
Chiba, umetoka hospitali leo, unaenda wapi? Unaishi wapi kwanza?
Dazari, samahani sana. Mimi naomba nikupe kibarua kingine kizito tena, au nikuomba tena msaada mwingine, usinichoke, na pia hata wadau wako wasinichoke, kwa sababu hapa nilipoongea sina makazi na sina pa kulala hata leo, sina pa kulala leo, na hata sijui nitakula nini. Kama unavyoona mzigo wangu ndio ule ubaki nao. Beji yangu siku nilivyoanguka nilianguka beji, niliangusha beji na nguo zangu. Hata hizi nguo nilinunua tu pale wakati nipo udini, ambazo ile ambazo ulionipa ndio nikaguza kama pensi mbili na t-shirt. Kwa sina nguo kabisa. Kwa hiyo nachoomba kwamba wadau wako na wewe mwenyewe pia kunipigania, usichoke. Usinichoke, usinichoke. Angalau nipate kitanda tu na godoro na chumba. Lakini pia nipate mtaji angalau hata mdogo tu, kwa sababu hata kuigiza naona haina maana, kwa sababu tasnia yenyewe imejaa majungu, fitina, wanasaidia na wenyewe kwa wenyewe. Na tasnia kama vile tumebaguana. Kwa hiyo ni bora nifanye hata biashara ya hata kuuza viatu. Nachukua, najimoa viatu pale Karume na kuwa nauza. Hata natembea natembeza, nitapata kula, nitapata kulala, nitapata kula, nitapata kulala vizuri, na pia nitapata kupata kunywa dawa zangu za kliniki. Kama unavyoona hizi dawa zinatakiwa kila mwezi. Kwa mfano hii dawa ya mwezi mmoja, na hapa bado hizi dawa zote ni za mwezi mmoja. Hapa nimekunywa za wiki mbili, bado wiki. Kwa sasa nikikosa dawa hizi pia maisha yangu bado yapo hatiani. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu wadau wako, wafadhili wako, niendelee kunipigania ili niweze kupata chumba na makazi, ili niweze kuzuia kliniki yangu vizuri na kupata dawa na kula kwa wakati, kwa sababu pia hata hivyo nilivyoambiwa na daktari natakiwa nipate nyama za mifupa, lakini nipate kula matunda kila siku. Sasa nitapata wapi bila kazi, bila kufanya kazi au bila kufanya biashara? Kwa sababu hata hii kazi ninayoifanya kuproduce, kudirect nayo ina hela. Na hata sina makazi kama unavyoona, sina pa kulala. Na nimekaa udini niko peke yangu tu, bila wewe na bila Mzee Sultani na bila wadau wenu. Nisingetoka mpaka sasa ningekuwa udini. Kwa hiyo nachomba msaada wako.
Lakini Chiba, kuna kipindi wewe ulioa, mke wako yuko wapi?
Dazari, story ndefu sana. Mke wangu tuliachana. Mke wangu tuliachana. Alinifanyia kitu kikubwa sana. Alinifanyia kitu kikubwa sana kwa sababu mke wangu alinitengenezea mchongo, mke wangu alinitengenezea vitu vya kiuni. Mimi nilijikuta niko Muhimbili, nilijikuta niko hospitali. Tafuta sababu kipindi hicho tulikuwa nakaa Kimara, akaja niambia mume wangu tuhame. Tukahamia Kitunda Kivule. Tulipohamia Kivule, mke wangu Sasa mke wangu akaniambia kwamba mume wangu tuhamie Kivule. Tukamia Kivule, tulivyohamia Kivule. Tumekaa Kivule, nilipanga nyumba nzima. Ilikuwa chumba, sebule na choo chake, maji yangu, duka langu, kila kitu cha kwangu. Tumeishi vizuri na mke wangu na duka langu la nguo na maisha yangu na pikipiki zangu. Mke wangu akaniambia kwamba mume wangu hapa na sehemu tu, lakini nikamwambia mke wangu mbona uko mbali sana kutokana na kazi zangu, lakini kumbuka mke wangu kwamba ndio kwa meneja wangu. Nikipata kazi zote za Joti, kazi za Azam, sijui za wapi, mke wangu ndo anashika hela kwa sababu mimi muamini na nilimpenda sana. Kwa hiyo siku ambayo nimetoka kushuti narudi nakuta nyumbani pale kijana. Namwambia nani? Ananiambia ni mwanangu. Kijana mkubwa miaka 26 hivi. Nikamwambia mwanao yeye, mwanangu wa kwanza nilizaa Uganda huko. Mimi siwezi kubisha sababu alimtambulisha pale baba yako. Tena ukaa naye. Siku ya kwanza, siku ya pili. Kilichotokea ni kikubwa. Sasa mtoto mimi nilikuwa na simu kubwa, nilikuwa natumia simu kubwa kwa mambo yangu ya kupost na nini. Akaniambia baba naomba hiyo simu nitumie. Akaniambia kiamka asubuhi mtoto, mimi nakumbuka nalipa kodi ya kila kitu. Kiamka asubuhi mara sasa naambia mama, nikamwambia mama Zuu, kama ni mwanangu kwa nini mtoto anisalimii? Kumbuka mimi ndo nalipa kila kitu. Ambia acha naye. Usijali. Lakini nini nikija nikigombana nikitaka kuzingoa, yani tukiwa nabishana mama yake, mtoto kama hivi apendi mama yake nimfokee sijui. Kwa Dazari nilijikuta nimepigwa nikawa niko odini. Na baadaye mama mtu alishtaki kwamba mimi pale ni Mario nalelewa, kwamba ile nyumba na mimi kilichoniponza kwa sababu ile kodi ya nyumba nilikuwa namtumia kwenye simu analipa. Kwa hiyo jina la nyumba linaandikwa Zura Safe na Solo. Kwa hiyo mimi nikaonekana pale nafanya fujo. Kwa sababu hata mwenye nyumba mimi alikuwa anijua, alikuwa anamjua mke wangu. Ndio kilichotokea Dazari. Kwa hiyo nilijikuta kwa dini nimepigwa, nimepasuka sana. Mtoto akasema mimi nilikuwa nafanya fujo. Na baada ya kutoka mimi hospitali nikachukua samasi, mwanae akamatwa akapelekwa lock up. Kwa hiyo mama akaumia kwani mwanae amempeleka polisi. Polisi akasema nini ameumia huyu pia ni mlemavu ana haki zake kuleta. Huyu ni baba yake, anampiga baba yake. Kwa hiyo mama naye akasema kwa sababu umempeleka mwanangu polisi mimi naye. Sasa tukawa vyote nipe vitu vyangu. Nikampigia simu Makatu, nikampigia simu Piele wa Bongo Movie. Piele kuna 1 2 3 nione msaidie. Kama unavyoona, kama nilivyopigia simu hospitali, kama nilivyopiga, nikapiga simu wasanii wangu wote wakubwa, viongozi wangu wote. Nianza na Mzee Makatu, nilianza na Piele, nianza na Makifamba, wasanii wote. Na sio mbali Makifamba ananipeka mfuko bodi ya filamu. Nimepasuka, nimechanika. Jina lisa. Ya. Kwa mama mtu akabadikiza kesi, mimi nafanya fujo na nini na nini, pale sio kwangu mimi Mario, yani kwamba alikuwa ananilea yeye. Kwa hiyo nikitoa kwamba kuleta mikataba ya nyumba, mzee akasema kweli mimi namfahamu huyu mpangaji. Kwa hata maduka yangu, vitu vyangu, baki navyo mimi ndio kama nilivyo. Ya. Ndio hivyo.
Sawa, umesema huna pa kuishi.
Ya, sina makazi na sina pa kukaa, wala pa kulala. Wala hata sijui leo nitakula nini. Sina makazi, sina pa kulala, na hata sijui leo nitakula wapi. Najua sasa nimetoka bidii, namshukuru Mwenyezi Mungu. Naendelea kutumia dawa zangu kama mfano dawa zangu ni kali na dawa aina 4.
Katika maisha ya mwanadamu lazima upitie mapito, na kila pito la mwanadamu halifanani na la mtu mwingine. Mwenyezi Mungu hata alivyotuumba alituumba kitofauti sana, lakini tunafanana kwa sababu wote ni binadamu. Hata ukiangalia viganja vya mikono havifanani. Kuna kingine kirefu, kingine kifupi, kingine kirefu zaidi, kingine kirefu, afu kuna dole gumba. Maanake na maisha pia yanatofautiana kwenye kutafuta riziki. Sasa kwa mara nyingine namleta Chiba Kismati ambaye anaitwa Martin Tio. Ni kijana ambaye anaumwa sickle cell, ambayo sickle cell ilimpelekea mpaka kukatwa mguu. Ameshatoka hospitali leo, hajui atakula nini na wala atalala wapi.
0653 13 14 53. 0653 13 14 53. Jina Martin Deus Tio.
Hizo ndizo namba zake za simu.
Lakini kilichonishtusha zaidi, alinitumia message moja ambayo kama mtaangalia Global TV nitaiweka hiyo message. Aliniambia, Dazari, mimi nina matatizo na usiponisaidia mimi nitajiua. Natamani watokeo wana saikolojia ambao wanaweza kumtafuta Martin Tiho au Chiba Kismati kupitia namba za simu alizozitaja ili waweze kumsaidia pia kwenye eneo la afya ya akili. Mimi naitwa Zaliam Adam Tabwenja, ninaye Simon na hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.